Kwa sababu baada ya mafunzo na kuingia katika nafasi hii, kuna mambo ambayo kayafanya kwa kipindi kidogo hichi ambacho tunacho sasa hivi, basi tunajua kama kweli huyu mama kumbe anaweza.
Nilikumbana na changamoto baadhi, na hususan katika fedha za kuendesha kampeni.
Kwa kweli wakati wa mchakato ile hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu walikuwa ni wengi na kila mmoja alikuwa anataka nafasi moja hiyo, lakini unajua Mwenyezi Mungu akishakupanga basi anakuwa akapanga. Kwa hiyo yeye ndo kalimpendekeza kama ndo awe mwakilishi na sisi ndo tayari tunaye.
Katika familia yangu imenisapoti sana katika michango mbalimbali ya kusaidia katika kampeni, lakini pia mume wangu mwenyewe binafsi alinisapoti sana kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa na kunipa ushauri, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Hilo namshukuru sana. Mimi natoa wito kwa mashirika mbalimbali na kwa vyama vya siasa kwamba vimthamini kijana au mwanamke ambaye ana nia ya kutaka kugombea, wamuelimishe zaidi na pia wamsapoti katika masuala yake yote ambayo ya kugombea, ili na yeye baadaye aweze, wamjengee uwezo, yani wawajengee uwezo ili na wao waweze kusimama na kugombea, ili wasikate tamaa kurudi nyuma, ili waweze kuendelea mbele. Nawashukuru sana UN Women kwa mafunzo yao walotupa kwa kushirikiana na TAMWA, na mpaka hivi sasa kufikia mimi kuweza kushinda kwenye jimbo hili katika uchaguzi na nikawa mwakilishi rasmi wa jimbo hili la Kiwengwa, na hivi sasa naweza kuwahudumia wananchi wangu.